Siku ya jana, kaskazini ya Tanzania ilijawa na hekaheka. Mashariki ya visiwa vya marashi ya karafuu nayo ilirindima na sauti ya kipenzi cha wengi, Mufti Menk. Ila bandari ya Salama ndio ilikuwa kinara wa yote.
Baada ya kupata mwaliko, tulikuwa tumealikwa Zanzibar, lakini tukaona kwamba ni muhimu tuje hapa kwa sababu event hii ni muhimu sana kwa sababu inamgusa mtoto wa kike.
Naam, Sheikh Shamsi hakukosea. Tukio la kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani lililoandaliwa na Ar-Rahman Foundation na Ladies in Islam lilibeba jumbe nzito.
Lengo la taasisi yetu hii ni kushughulikia mahitaji ya watu mbalimbali katika jamii inayotuzunguka, hususan kwa wale wasiojiweza, walemavu, wajane, vijijini na kadhalika.
Kama ambavyo mnaona, kauli mbiu ya kitaifa inasema kwamba mtoto wa kike na uongozi tumshirikishe sasa, na tunaona tunaye role model wa kimataifa ambaye anaonyesha nafasi ya mtoto wa kike wa Kiislamu mwenye stara yake, lakini yupo kwenye nafasi ya juu zaidi ambayo wengi hatujawahi kuwaza au kufikiri ipo siku itawezekana, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Leo hii ni siku ya chakula cha akili na roho.
Naam, Sheikh Issa Othman Issa akaanza gawa chakula cha roho.
A thought without a thinker is unthinkable. Fikra bila mfikiriaji haifikiriki. Kwa hivyo niwapongeze taasisi mbili hizi, Ladies in Islam na Ar-Rahman Foundation, kwa kuja na fikra hii, na tuwaombee Mungu fikra hii idumu na iendelee. Mambo mawili ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo yanahitajika kwenye taasisi, lakini na sisi pia tuyatumie kwenye maisha yetu. Mtume ametufundisha commitment. Mtume ametufundisha consistency. Mfano mzuri wa commitment ni pale alipoitwa baada ya Makureishi kwenda kule kwa mzee wake kwamba awache anachotaka kufanya. Akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama wakiweka jua mkono wangu wa kulia, mwezi mkono wa kushoto, ili niache jambo hili, sitoliacha. Ile level ya commitment yake ilivyokuwa kubwa, ikamfanya mzee wake amwambie, bwana, nenda sema na sisi tutakulinda. Kwa hivyo haya tuliyoyaanza kwenye taasisi hizi mbili kusimamia suala maalum la watoto wanawake, kutakuwa na vikwazo na matatizo mengi, lakini dawa yake ni ile commitment. Lakini baada ya commitment kuna kuja consistency ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Katika matendo yanayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu ni yale yanayodumishwa hata kama yanafanywa kidogo kidogo. Waingereza wakachukua, wanasema wao, without commitment you will never start, and without consistency you will never finish.
Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye bahati ni mwanamke aliyejaliwa mtoto wa kwanza wa kike.
Kuna watafiti wamefanya utafiti wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake, na wakasema kwamba hasa kwa binti yake kama Fatma na wajukuu zake kama Umama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku alikuwa anawakumbatia na kuwabusu zaidi ya mara 25 mabinti zake. Sasa hii ni sunna. Sijui nani anafanya hii, yani kwa siku 25 hugs and kisses. Nafsi za watoto wa kike ni tofauti na nafsi za watoto wa kiume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ni fragile. Alipomwambia kijana wake wa kazi, alikuwa akiongoza ngamia, rifqan bil qawarir, yani handle with care, yani hapo unaoendesha watoto wa kike Sawa, eh? Qawarir maana yake ni kioo. Sasa watu wengine wakachukulia kioo kwa maana ya udhaifu, lakini sio udhaifu. Ukiangalia baadhi ya mufassirin waliotafsiri hadithi wanazungumzia kioo, ubora wa kioo upo katika ule ung'aavu wake. Ubora wa kioo ni ule kioo ambacho hakina cracks. Ubora wa kioo ni ule ambao haujasuguliwa suguliwa, haujakwanguliwa. Sasa mtoto wa kike kama kioo, maana yake kama tunawalea, wewe ukamwambia mtoto wa kike, angalia kichwa chako kilivyokuwa kikubwa, angalia pua yako, unatia cracks kwenye kile kioo, haiponi. Yaani ukimwambia mtoto wa kiume, ukimtukana mtoto wa kiume tusi hilo hilo, toka hapa, kichwa kama maboga, alafu ukamwambia la binti yako, kwa msichana haisauliki kabisa. Ataishi naye, atakuchukia, na kila akikuona atakuwa anakumbuka lile jambo. Kwa sababu gani? Ni kioo.
Wako watoto wengi wa kike wamekosa fursa nyingi muhimu kwa sababu ya wazazi wao kuwanyima fursa ya kusoma, na kwa kuona kwamba kumsomesha mtoto wa kike unamsaidia mtu mwingine, kwamba atakuja kukua, atakuja kuolewa, kwa atakayefaidika na elimu yake sio yeye isipokuwa familia nyingine. Huu ni mtazamo potofu sana, kwa sababu mtoto wa kike kama atakuwa ni mwenye kujitambua ndiye mlezi wa kwanza atakayemlea hata huyo baba yake kuliko hata mtoto wa kiume. Mtu mwepesi kuchotwa ni mwanamume kuliko mwanamke. Mwanamume akipata mke asiyekuwa mzuri ndio mwepesi kabisa kuisahau kabisa familia yake, akamsahau baba na mama yake. Lakini hili ni aghalabu sana kwa mtoto wa kike. Tunaona katika jamii watoto wa kiume wakishindwa kuwalea baba na mama zao kwa sababu tu mke hataki kukaa na mama mkwe. Lakini mtoto wa kike yuko tayari kusacrifice kila kitu ili aweze kuendelea kumlea baba na mama yake.
Hakika kulea binti wa kike ni sawa na kumea ua zuri, ukilipa litakupa.
Kwenye miziki kunaharibu watoto, kwenye tamthilia kunaharibu watoto. Tumekuwa tukijaribu vitu vingi, lakini TV watoto tunawaachia, wanaangalia miziki, wanaangalia tamthilia ambazo pia zingine zinabomoa maadili kabisa. Kila kitu wanakisikia pale, wanajifunza, anajikuta haelewi, ashike ya kwako au ashike yale. Tenga muda, amka usiku, sali kwa ajili ya mtoto wako, lia na Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, nisaidie mtoto wangu awe mwema wa dunia na akhera. Muombe Allah, ndio mlezi wa kweli. Allah ndio anamuona yule mtoto katika kila nukta unayoyajua, unayoyaona na usiyoyaona, usiyoyajua. Kuanzia mtoto anaamka asubuhi mpaka analala, Allah anajua kila kitu, nini kitampata, nini hakimpati, nini amwepushe nacho. Lakini hii jitihada unatakiwa uifanye wewe mzazi, ili Mwenyezi Mungu akulindie mtoto wako.
Nilianza safari yangu ya uandishi na kusoma vitabu nikiwa na umri mdogo. Nilianza kusoma nikiwa na miaka 3 na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilivyojiunga na darasa la kwanza mwaka 2018 nchini Rwanda, nilifanikiwa kujiunga katika shule ambayo ilinisaidia kukuza kipaji changu kwa asilimia kubwa sana, kwa kuwa katika shule ile ilikuwa ikihost event mbalimbali ambazo zilisaidia kukuza uwezo wangu. Event hizo zilikuwa ni pamoja na spelling bees na reading competition na zingine nyingi.
Na mwisho, wahudhuriaji walikuwa na neno la kusema.
Siku ya leo kilichonifurahisha katika event yetu, alhamdulillah, ni kuwepo kwa masheikhs pamoja na influencers wa kike wengi na kututolea elimu ya jinsi ya kumlea mtoto wa kike katika jamii.
Tumejifunza mengi mengi sana kuhusiana na mtoto wa kike. Amesema hapa shehe, sio mtoto wa kike, ni mtoto mwanamke. Lakini moja ambacho lililonishangaza ni utafiti ambao wamefanya watu kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na alivyokuwa akiishi na wanawe wa kike, akiwemo Fatma ambaye ndiyo kipenzi chake na wale wengine. Wanasema kwamba kwa siku alikuwa akiwakumbatia na kuwabusu watoto wake Mara 25. Hiyo imenishangaza sana. Yaani ni kwamba ni kama vile kwa maisha ya sasa, kwa ubize wa wazazi waliokuwa nao hivi sasa, au labda tuseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukaona kama hakuwa na kazi za kufanya, yani mara 25 kwa siku, inamaanisha kesho tena mara 25. Kwa hiyo ni love ya hali ya juu ambayo alikuwa akiwapatia watoto wake. Hivyo ningependa sana pia wazazi kudumisha hiki kitu. Of course inawezekana isitimie hiyo 25, lakini angalau mara 5.
Waswahili wasema aliyekwenda kenda kakosa 10, lakini kenda kapata. Ila mimi nakwambia aliyepata binti kenda kapata 10. Hadi wakati mwingine, ni mimi msimulizi wako Ibrahim Sebo.